Wa Morning Trumpet, karibu sasa katika mada yetu ya asubuhi ya leo. Kama nilivyokueleza tangu awali, leo tunatazama kwa nini watu wengi hupendelea huduma za tiba asili na tiba mbadala katika kutibu magonjwa sugu. Na hapa mgeni wangu tayari niko naye Tabibu Abdallah Mandai ambaye huyu ni mtaalamu wa tiba asili kutoka Mandai Herbalist huko Ukonga. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Hebu tuanze kutazama ni kwa nini watu wengi wanapenda kutumia tiba hizi za asili kwa nyakati za sasa.
Tukisema kwa nini watu wanapenda, utakuwa umetenda haki, kwa sababu ndiyo tiba iliyoanza miaka mingi iliyopita, kwa sababu hizi tiba za Kiwestern ambayo imeanza karne ya 16 duniani, karne ya 16. Sasa tukirudi nyuma, maana yake kwamba watu walikuwa wanatumia mimea. Kwa hiyo watu wameamua kurudi nyumbani kwa sababu ndio tiba ambayo wazee wetu walikuwa wanatumia, tena walikuwa wanaishi kwa muda mrefu wakiwa na afya njema, kwa sababu tiba mimea ni tiba ambayo haina kemikali yoyote. Kwa hiyo ukizungumzia asili, maana yake kwamba ndani yake hakuna mchanganyiko wa kitu kingine. Kwa hiyo sasa watu wamekaa na dunia jinsi inavyokwenda, wakaona hapana, kumbe ukweli huko huko. Hiyo ndio kitu ambacho watu wamekuja kustuka, na ndio maana kwamba na takwimu ambayo inaonyesha kwamba watu 85, asilimia 85 ya watu wengi wanatumia tiba asili. Kwa hiyo hii kwa sababu tu watu wamegundua kwamba huku ndiko nyumbani kwenyewe.
Na tukiachilia hilo la asilimia 85, na pia tukiliangalia shirika la afya duniani WHO linasema pia zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania wanatumia tiba hizi za asili. Tutazame sasa, wako watu ambazo wana zile kasumba na imani potofu za kwamba tiba mbadala ina uhusiano mkubwa sana na mambo ya kishirikina, ambapo zamani katika miaka 1800 na tuliona waganga waligawanywa katika sehemu mbili. Kuna mganga kwa ajili ya kutoa tiba na kuna mganga kwa ajili ya kumtabiria kiongozi au kumueleza kiongozi juu ya mambo ya kufanya. Kwa sasa mnatofautishaje hawa watu wawili?
Na kweli iko tofauti, kwa sababu kuna mganga wa jadi na kuna mtabibu wa tiba asili. Mganga wa jadi yule ambaye anafanya vitu vyake kwa kufata kitu ambacho kisichoonekana. Mfano wake kwamba ukimzungumzia wa jadi, ndani yake kuna mizimu, kuna majini, kuna vitu vingi. Ndio maana utakuta hata kwenye matangazo yao wanakueleza kwamba kuna pesa za majini, wanafanya nini sijui. Hiyo ni kitu ambacho iko upande wa pili. Lakini ukizungumzia tiba asili, ni tiba ambayo kwamba haina kizingiti ndani yake kwamba kuna masharti haya na haya na haya na haya. Kwa hiyo tofauti inakuja kwamba tiba si lazima uwe mtaalamu, yani maana yake kwamba usomee. Kwa mfano ukienda pale chuo cha tiba na sayansi Muhimbili, huwezi kumkuta mganga wa jadi anaenda kusoma pale au anaenda kupata mafunzo pale. Kwa sababu wanayekwenda pale ni wale ambao wanashughulika na mambo ya tiba ya asili inayotokana na mimea. Hii ndio kitu ambacho utaikuta, kwa sababu tofauti inakuja iko hapo, kwa sababu tiba asili mtu akichanganya na ushirikina anafanya makosa, kwa sababu watu wanachukua nafasi hiyo hiyo kwamba kupitia mimea wanafanya vitu vingine vya ajabu. Kwa mfano unapotumia mahindi, yani unapolima mahindi au unaponunua mahindi, hauna dhamira nyingine mbaya, lakini kuna watu wanatumia dhamira mbaya kupitia hayo mahindi, wanatengeneza vileo, pombe, wanatengeneza vitu vingine. Sasa hiyo pombe mtu akinywa na leo anafanya vitu vingine vya ajabu. Sasa mahindi hayakutengenezwa kwa ajili hiyo, kwa ajili ya ugali, lakini hayo yeye yanatengenezwa kwa kitu kingine. Sasa hii miti, lengo kubwa sio kufanyia vitu vibaya, lengo kubwa kwa ajili ya kuwafanyia, kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya wanadamu na kwa ajili ya afya kwa ujumla. Kwa sababu inapokuwepo miti ndani yake kunapatikana oksijeni ambayo inafaa kwa ajili ya wanadamu viumbe, lakini pia ndani yake kuna ponyo katika hiyo mimea. Sasa mtu anapotumia katika njia nyingine mbaya, hiyo inaingia kwenye tatizo lingine. Na kwa sababu gani watu wanainasabisha? Kwa sababu tu kwamba historia kwamba wale wabaya pia wanatumia hiyo hiyo miti kufanyia mambo ya ubaya. Sasa kwa wewe ukifanya vitu vizuri inakuja kuchukua nafasi ile mbaya. Hiyo ndio kitu ambacho lakini tiba asili haina uwiano na mambo ya kishirikina.
Umezungumzia miti, umenikumbusha mmea maarufu sana, mti wa mwarobaini. Mti huu ni maarufu sana tangu miaka 4000 iliyopita, na tumeona wengine wakitumia magome, mizizi, hata majani yake kama tiba. Je, kwa upande wa mti kama huu sasa, kitabibu inashauriwa mtu, kwa kuwa unaufahamu mwarobaini ni dawa hasa kwa wale watu wanaoishi sehemu za vijijini, ni vyema kutumia bila kuweza kupata masharti ama ushauri wowote kutoka kwa mtaalamu wa tiba asili?
Nikueleza kitu kimoja dadangu kwamba Watanzania tumekuwa wengi madaktari, wengi tumekuwa matabibu, na imefikia hatua kwamba hata mtu akijisikia anaumwa malaria yuko tayari kwenda duka la madawa na kununua dawa anayeiona yeye inamfaa akatumia. Hili ni kosa kubwa. Wachia mbali mwarobaini, watu wanaenda maduka ya madawa kwa ajili wao wenyewe wanigeuza madaktari, nipatie dawa hii, nipatie dawa hii, nipatie. Hii ni kosa kubwa. Kinachohitajika pale unapojisikia maumivu ni vyema kwenda kwa mtaalamu kwa ajili ya kuweza kuchunguzwa afya yako na kujua kitu gani wewe kinakusibu. Inawezekana kwamba mwili unaumwa, kumbe hauumwi, bali unahitaji ufanyiwe counseling tu kutokana na kazi nzito unazofanya au muda mrefu unakuwa upumziki, mambo yanakuwa mengi, hatimaye unaweza kuta kwamba mwili unauma, kwa sababu kwenye mwili hakuna circuit breaker. Labda ukichoka inaweza kajijipu yenyewe alafu kaamua kupumzika. Wewe mwenyewe ndio unaweza kaamua kupumzika. Sasa kama ukijichukulia kwamba wewe mwenyewe muda wote unaweza kufanya kazi, inafika muda mwili unachoka, mwili unakuwa hauwezi tena kuweza kufanya kazi. Hatimaye unaweza kusikia unaumwa. Sasa kule kuumwa kumbe hakuhitaji dawa, inahitaji tu upumzike, ama inahitaji upate muda wa kuweza kutuliza akili, utarudi katika hali ya kawaida. Lakini sisi tumekuwa tofauti, tunakunywa dawa bila kupata ushauri. Sasa najibu lile swala la mwarobaini. Mwarobaini ndani yake kuna kitu kinachoitwa alkaloid. Hii ni aina ya sumu ambayo iko katika mwarobaini. Sasa ukitumia bila kupata ushauri ama bila kipimo maalum, kuna uwezekano mkubwa kwenda kulitengenezea mlolongo mbaya ini, kwa sababu ini ndio inafanya kazi ya kuweza kuchuja sumu na hatima yake kwenda kwenye na kutoka kwenye hiyo sumu kwenda kwenye figo na kutoka njia ya mkojo. Sasa unapotumia mwarobaini bila kipimo chochote, kuna uwezekano mkubwa kuua vitu vingi, ukaletea tatizo ini, baadaye ukaletea tatizo figo, na matokeo yake baadaye unaweza ukapata tatizo hata kibofu cha mkojo. Kwa hiyo hii ni tatizo kubwa. Kwa hiyo watu wengi ni vyema wanapojisikia matatizo ni kufika kwenye kituo cha afya kupata uchunguzi zaidi na wakapata matibabu. Hii tunashauri sana.
Na tukisalia hapo hapo kwenye utabibu, tunaona katika hawa madaktari wa mahospitali unagundua huyu ni daktari labda wa kutibu meno, huyu ni daktari labda wa kutibu magonjwa ya moyo, huyu ni daktari wa magonjwa ya figo, huyu ni daktari wa kutibu magonjwa ya watoto, wa kina mama na magonjwa mengine yoyote yale. Lakini kwa upande wa waganga wa tiba asilia unaweza kumkuta mganga mmoja anasema yeye anatibu magonjwa yote, anatibu kifafa, yeye anaweza akatibu malaria, anatibu kisukari, anatibu kupooza, anatibu kila kitu. Hili linakuwa limekaaje? Hebu tutazame kwa upande wa tafiti zaidi. Dawa hizi zinakuwa zimejikita kinamna gani mpaka mtu mmoja una taaluma ya kutibu vitu vingi?
Na nimefurahi kidogo kutokana na jinsi swali ambayo umeniuliza. Unajua kwa nini tunajivunia sana kwamba mtaalamu mmoja wa tiba asili anaweza katibu zaidi ya magonjwa 5 6. Uliuzungumzia mwarobaini. Mwarobaini kwa nini wameuzungumzia, kwa nini wameita mwarobaini lakini sio jina lake kwa kitaalamu? Kwa sisi wa Tanzania tunaita mwarobaini kwa sababu inatibu magonjwa zaidi ya 40. Sasa wewe kama unaufahamu mwarobaini unaweza kutibu magonjwa zaidi ya 40. Kama unaumwa malaria kwa nini usinywe mwarobaini? Kama unaumwa tumbo kwa nini usinywe mwarobaini? Kama unaumwa kichwa kwa nini usinywe mwarobaini? Kama unaumwa mgongo kwa nini usinywe mwarobaini? Kama unaumwa, sasa hebu niambie, kama huo mti mmoja unatibu magonjwa zaidi ya 40, kwa nini usitibu kwa kupitia? Sasa huo ni mti mmoja tu. Na ukiuzungumzia mlonge, unasema kwamba ni miracle tree, ni mti wa maajabu. Kwa nini wameuita miracle tree? Kwa sababu umetoa maajabu makubwa kuweza kutibu magonjwa mengi, magonjwa zaidi ya 300, mlonge peke yake. Sasa sifa ya mimea kwamba hauna sifa ya kutibu ugonjwa mmoja. Sasa wenzetu kwa nini wanasimama kwenye tatizo moja? Kwa sababu ndivyo formula ilivyotengenezwa hivyo. Sasa upande wa kwetu formula kwamba mmea mmoja ukiweza kuufahamu una uwezo wa kutibu magonjwa zaidi ya 5 6. Sasa ukiuzungumzia au mlonge, maana yake kitafiti unaonyesha unatibu zaidi ya magonjwa 300. Sasa kama umeweza ukausoma vizuri mlonge na ukaweza kutibu magonjwa 300, na Tanzania inawezekana kwamba kuna watu 45 milioni. Sasa kwa nini usiseme kwamba unatibu magonjwa 10 kupitia huo mlonge ambao unatibu magonjwa 300? Sasa huo mlonge unaweza kutibu vidonda vya tumbo, unaweza kutibu pressure, unaweza kutibu tatizo la kisukari, unaweza kutibu. Sasa unatibu magonjwa mengi. Kwa hiyo watu wanasimama hapo. Sasa mtu mmoja anaweza kujua mlonge jinsi unavyoweza kutibu, anajua mwarovela jinsi unaweza kutibu, anajua mwarobaini. Sasa una miti 5, 6, 7. Kwa hiyo unaweza ukawa unasimama unatibu magonjwa mengi. Hiyo ndio kitu ambacho watu wanachukulia Katika swala zima matibabu katika upande wetu sisi wa matabibu wa tiba za asili.
Hebu tutazame sasa kwa upande wa tiba asilia, kuna vitu gani hasa ambavyo vinahalalisha tiba hizi kuweza kutumika? Na huku serikali mara kadha waziri wa afya Dr. Rashid amekuwa akizungumza kuhusiana na kuondoshwa kwa mabango yale ambayo yanakuwa yamebandikwa kwamba mganga wa tiba asili anapatikana hapa, mganga wa jadi anapatikana hapa. Uhalali wa tiba hizi unakuwa uko wapi katika hili?
Kutoa mabango ni halali kwa sababu mabango ambayo yalikuwa yamekithiri sana na ilifikia hatua ilikuwa inamdhalilisha mwanadamu. Pale tu waliona kwamba ili waweze kuvutia mtu aliweze kuliona ile bango lazima wamchore mwanadada ana maumbile makubwa au mwanadada yuko hivi. Sasa ilifikia hatua sasa ambaye sio maadili ya tiba ya asili. Sasa serikali ikaona hapana, na hata sheria yenyewe haielekezi kwamba wewe kuweka mabango ili uweze kutambulika katika shughuli zako. Sasa wale ambao walikuwa wanafanya hivyo walikuwa wanakiuka mpaka walikuwa wanaandika kwamba kuna pesa za majini. Sasa ukiangalia kiakili, pesa za majini zinatumika wapi? Zinatumika kwa wanadamu. Sasa hii inaonekana kwamba watu walikuwa wanafanya taratibu za wizi kuweza kuwaibia watu. Sasa ukiona kwamba sehemu imeandikwa tuna pesa za madini na serikali ipo ndio inasimamia vitengo hivyo, lazima wasimame, lazima wakemee. Kwa hiyo ilikuwa ni haki kuweza kuyaondoa yale mabango. Hiyo ni kitu ambacho tunaweza kueleza kwamba mabango katika swala la tiba asili, haswa yale ambayo yanaonyesha kwamba hayapo kimaadili, haikuwa sio mazuri.
Swala la usajili wa waganga, tunaona waliosajiliwa ni 6,000, lakini takwimu zinaonyesha Tanzania kuna waganga wa jadi wapatao 75,000. Tatizo ni nini?
Unajua wengi wanakimbia kwenda kufanyiwa usajili kwa hawafanyi kazi kihaki, yani hawafanyi kazi kimaadili. Sasa wakiona kwamba nikienda kusajiliwa kuna vizingiti ambavyo vitanikaba. Kwa mfano unazungumza kwamba wewe unatibu, unamrudisha mtu kwa siku tatu, yaani unamrudisha mpenzi kwa siku tatu, na vile vile una pesa za majini. Sasa sheria na fomu ambazo zinaweza kufanya kwamba usajiliwe, hakuna kitu kama hicho. Maanake ukienda na topic yako ya kusema kwamba na tibu kwa na pesa za majini, hiyo kitu haikubaliki. Sasa watu wengi wanaona bora wabaki na utapeli wao kuliko kwenda kusajiliwa. Hiyo nadhani kutoka kwa ngumi. Lakini pia vigezo vinakuwa havikizi vya vituo vyao, na ndio maana wanakimbia kwenda kusajiliwa.
Na tukitazama hapa hapa kwa waganga hawa wa tiba asili na waganga wa jadi, mara nyingi wamekuwa wakilaumiwa licha ya kwamba wanaweza kuponya kwa kutumia tiba hizi, lakini masharti yao yamekuwa magumu sana kwa yule ambaye anakwenda pale. Pengine anaweza akatumwa kalete hiki vitu ambavyo havipatikani kirahisi, na kama anashindwa kupata basi atoe pesa nyingi. Mtaalamu wa tiba asili yeye anakuwa anacho kile kitu. Hili unalizungumziaje hapa? Na wakati tunaona kabisa kwamba takriban miti yote duniani unasema ni dawa.
Ukimsikia sasa mtaalamu wa tiba asili anasema kwamba kalete maji kutoka baharini, huyo sio mtaalamu wa tiba asili, huyu ni mganga wa jadi. Mtaalamu wa tiba asili hana maji kutoka baharini na wala hana kitu chochote kinaenda kupatikana katikati ya bahari. Wala mtaalamu wa tiba za asili wala usikii kwamba anatakiwa akazike vifuu kwenye makaburi au akavunje nazi kwenye njia panda. Mtaalamu wa tiba za asili alipo hivyo kwamba mtaalamu wa tiba asili manake yeye anatumia mimea tu kwenye swala zima la matibabu. Kwa mfano tunazungumzia hizi kliniki ambazo tunazizungumzia kwamba pale kuna mimea ambayo imeweza kuandaliwa vizuri na ikapekiwa kwenye vipekio ambavyo viko vizuri, lakini pia vimethibitishwa hizo dawa kwa mkemia mkuu wa serikali kwamba ziko tayari, ni vizuri kutumia na hazina madhara yoyote. Sasa ukiona mtaalamu huyo wa tiba anakueleza kwamba dawa hizi natakiwa zikiwekwe hapa, zikiwekwe mvunguni, zikafanya nini, hapana, hii sio tiba asili bali ni mganga wa jadi.